Mheshimiwa Othman Masoud Othman, mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo na makamu wa kwanza wa rais mstaafu, Waheshimiwa viongozi wenzangu wote wa kisiasa, Waheshimiwa viongozi wote wa kiroho mlioko hapa, Waheshimiwa viongozi wote wa taasisi za kijamii, wanahabari wenzangu wakiongozwa na kaka yangu na mwalimu wangu Kibanda, alivyokuwa anasahau kunitaja, sasa siwezi kuendelea kunyosha wala kumwambia. Anaona mbali sana kuliko ninavyoona mimi, pengine aliamua nisizungumze. Waheshimiwa viongozi, awali ya yote kwanza niwapongeze sana ACT. Na ninawapongeza hili kwa dhati ya moyo wangu, na ninaendelea kujivunia kuwa sehemu ya familia ya ACT kama mtoto au kijana mliyeachiwa urithi. Inawezekana imani yangu iko Chaumma, lakini sijawahi kupungukiwa imani kwako Mheshimiwa Othman, kwako kaka yangu Zitto, kwako kaka yangu Jussa, mama yangu na wengine wengi. Sijawahi kupungukiwa imani hiyo. Naheshimu na kutambua uwezo wenu, hekima zenu, busara zenu, hasa kuipitisha nchi kwenye nyakati ngumu. Ninawapongeza kwa sababu changamoto kubwa kwa maoni yangu imekuwa ni kushindana maneno kuliko kutoa majawabu. Kubadilishana majukwaa, huyu ataita press conference, huyu ataita mkutano wa hadhara, huyu ataita mjadala, tunabadilishana majukwaa na kuoneshana umahiri wa kusema. Ukweli ni kwamba tunashindwa kugusa kiini cha vipi tutoke hapa tulipo. Na ninayasema hayo kwa sababu nimefurahi sana. Mheshimiwa Othman, umezungumza kitu. Na pengine kitu hicho tukiishia kukiacha hapa, tukaendeleza mjadala huu wa umahiri wa kuandika kwenye Twitter, kwenye makundi ya WhatsApp na kadhalika, bado hatutotoka hapa tulipo. Ninaamini na Mungu atanisamehe. Hatupingani. Hayupo tunayepingana. Tulifikaje tarehe 29? Hatupingani. Kuna uonevu, kuna uvunjwaji wa haki, kuna dharau, kuna kiburi, kuna umasikini, kuna ajira kwa vijana wenzetu wa nchi hii. Hatupingani. Na ni bahati mbaya sana hatupingani kwenye output. Wote, mimi huwa nikikaa, wote tukifuatiliana ni mule mule. Katiba mpya, sheria zibadilishwe kandamizi, haki itamalaki, ukweli, uwazi, uwajibikaji na maridhiano. Those are output. Tumekuwa na mjadala kwenye process. Ndio mjadala wetu ulipo kwenye process. Kwamba kuna mtu leo hakiri kuna mauaji, hayupo. Kuna mtu leo hakiri kwamba nchi hii tuna tatizo kubwa la ajira za vijana na umaskini wa kipato kwa Watanzania, hayupo. Kwamba kuna uonevu, hayupo. Tunashindana kwenye process. Sasa kwenye process ile wako wanaotaka kubaki na ego zao, wako wanaotaka kubaki na pride zao, wapo wanaotaka kubaki na malengo yao. Mheshimiwa Othman, umetoa jawabu. Lisimamie. Lisimamie, usione aibu. Lisimamie. You are our senior. Yeyote atakayetoka na kukupinga, tutamuuliza unampinga kwa lipi Othman Masoud. Lisimamie mzee wangu. Kama ulivyoandika, na naomba ninukuu, nimekusikiliza nikajawa na imani na huruma kubwa sana. Umeandika hatua zote, hitimisho ya kitabu hichi, ukurasa wa mwisho. Umezungumza baada ya kuyaeleza na kuyadadavua na kuyaeleza mengi. Hatua zote nilizozitaja hapa zinahitaji muafaka wa kitaifa utakaotupeleka mbele kwa pamoja kama taifa. Kwa hivyo tunahitaji kuanzisha jukwaa la majadiliano ya kitaifa litakaloongozwa na misingi tuliyoitaja ya ukweli, haki na uwajibikaji ili kukabiliana Ili kukubaliana juu ya namna bora ya kuzifikia hatua hizo. Ukiacha hivi, mzee wangu Othman, tutabakia na mjadala. Nenda kaanzishe jukwaa au vyovyote utakavyoliita. Nenda kaanzishe kamati ya Omo ya kukwamua taifa kutoka hapa tulipo. Nenda na usilibebe kama mwenyekiti wa chama, hapana. Beba kama kiongozi mwandamizi wa kisiasa. Wote tuko tayari kuwa nyuma yako, wote. Anzisha kamati hiyo, kwa sababu tunazungumza kuhusu uwajibikaji. Well and good, tunataka upande wa pili wawajibike. Sisi tunawajibikaje kwa roho za watu, ulemavu wa watu, hasara za kiuchumi kama viongozi wa kisiasa? Tunautaka ukweli, tutaupata wapi? Wengine ni maoni na ambao mimi naheshimu, maanake bahati nzuri na kitaaluma ni mwandishi wa habari, ninaheshimu maoni ya kila mmoja. Lakini tunataka watoke nje, wakija wanapokelewa na nani? Yaani leo wamesema wameletwa, wanapokelewa na nani? Wale wale. Wanakaa na nani? Nenda kaanzisha hiyo kamati. Pick watu unaowaona kadiri unavyoweza. Fanya mashauriano na yeyote unayeona. Take the leadership. Hatuna leadership kwenye jambo hili kwa upande huu tuliopo sisi, hatuna. Na kama tunataka na wao, kama uwajibikaji wetu utaendelea kuwa na kusema na kufanya rejea na kurudia na kurudia na kurudia, ili watusikilize wafurahi, wanafurahi, lakini mwisho wa siku wanajiuliza jawabu ni nini juu ya kijana wangu aliyeuawa? Wanajiuliza. Kwa twendeni, nenda piki watu, unda hiyo timu ikatengeneze roadmap, mpango wa pamoja wa namna gani tunatoka hapa. Tuwakabili yeyote anayestahili kukabiliwa. Tusiogope kuambia watu maneno ambayo pengine wananchi hawataki kuyasikia. Tuna mfano juu sana, nafikiri atanisaidia, naweza nikawa kumbukumbu zimepotea kidogo. Maalim Seif, Mungu amrahamu, amjalie kauli thabiti huko aliko. Wengi hapa katulea na kutufikisha na hekima na busara na uwezo wa kisiasa na kiuongozi. Alipokwenda Kibanda Maiti mwaka 2010 nadhani, watu walimpiga chupa za maji, watu wakamzomea, watu wakamtukana kwa sababu hawakutaka kusikia alichoambiwa na Maalim Seif. Lakini maono na imani na dhamiri aliyokuwa nayo aliona inaweza ikamfikisha mahali. Hatukufika, lakini angalau mwendo tuliupiga, katiba ikapatikana kwa chupa za maji alizopigwa Maalim Seif Kibanda Maiti. Usiogope kuja kutuambia ambayo hatutaki kuyasikia. Kama dhamiri na kutuma utatufikisha mahala, tutatoka hapa tulipo. Nenda kafanye, Mheshimiwa Othman. Nimalizie kwa kusema mwisho wa siku wote tunazungumza ukweli, uwazi, mwisho wa siku maridhiano. Lazima tukutane mahali. Ninaamini utakachokifanya, utakaowapendekeza, wakakaa wakajifungia wakatengeneza roadmap, tutakutana mahala, na hapo ndio utakuwa mwanzo wa hitimisho yaliyotokea Oktoba 29. Yeyote mwenye ndoto ya kwamba yale ni mazuri tuendelee kuyazungumza kwa madaha ili yajirudie, huyo hatokuwa miongoni mwetu wa Tanzania. Na huyo lazima tumkatae. Lazima tuseme hapana, hapana, hapana tena kujirudia matukio yaliyotokea tarehe 29. Tuyazungumze kwa kuponyana, tusiyazungumze kwa kuyachochea na kuyafanya kumbukumbu za kudumu ndani ya nafsi zetu na rekodi za maisha yetu. Mungu aibariki Tanzania. Mungu akupe uwezo na ujasiri Mheshimiwa Othman kuonesha uongozi kwenye jambo hili. Asanteni sana na washukuru kwa kuandaa.